Karibu katika kipindi cha Yesu yu Hai. Hapa unapata nafasi ya kusogea karibu zaidi na Mungu na kuikuza imani yako. Tunaendelea na somo letu lenye kichwa kinachoeleza uweponi mwa Mungu. Uweponi mwa Mungu. Mpendwa msikilizaji wetu, tuanze kwa kuomba radhi kwa kuvurugika kwa ratiba hasa katika wiki hii na tangu siku ya Ijumaa mpaka siku ya jana, na jana huduma zote mbili hazikuweza kupatikana, ile ya jioni na ya asubuhi. Tuliingiliwa na ratiba nyingi hapo katikati ambazo zilivuruga kabisa utaratibu wetu wa kurusha vipindi, lakini Mungu ni mwema. Leo asubuhi tunaendelea na jioni tutaendelea na ratiba kama kawaida. Tutafanya bidii kuzitumia Jumamosi ili kuweza kurejesha siku ambazo tumezipoteza. Tunawashukuru wale wote ambao wamekuwa wakituuliza kwa njia ya message, kwa sababu tulikuwa hatuko karibu na simu. Tukuweza kuwajibu wote, wachache tumewajibu, lakini neema ya Mungu ikutunze na kuhifadhi. Tunatiwa moyo sana na bidii yako ya kuendelea kufuatilia masomo haya. Kama unakumbuka vizuri, tulianza kujifunza Zaburi ya 42 na tulikuwa tunaangalia sababu ya msingi itakayokusaidia kuweza kukaa uweponi mwa Mungu. Nilisema huwezi kukaa uweponi mwa Mungu kama hauna kiu na Mungu. Ili uweze kukaa karibu na Mungu lazima kuwe na kiu ndani yako. Sasa watu wengi sana kwenye kipindi cha leo tulichonacho au majira ya sasa, tumesongwa sana na mambo mengi ambayo ndio tunakuwa na kiu nayo. Tunakuwa na kiu na majukumu yetu ya ofisi, tunakuwa na kiu na familia, tunakuwa na kiu na marafiki, tunakuwa na kiu na kutafuta fedha. Kuna vitu vimetusonga zaidi na ndio vinachukua muda wetu mwingi, kiasi kwamba tumefika mahali nasema hatuna muda wa kutosha kukaa karibu na Mungu. Lakini cha msingi unachotakiwa kuzalisha ndani ni kiu. Kiu ikiwepo utatafuta muda. Kuna watu wako busy lakini wana muda wa kuomba. Kuna watu wako wametingwa sana lakini hawakosi muda wa kukaa na Mungu kupitia neno, kuhakikisha muda wote wana roho ya kimungu ndani yao, wana utulivu wa kimungu ndani yao, wanafanya bidii kwa namna hiyo. Sasa tuliposoma Zaburi ya 42 anasema kama ayala aioneavyo shauku mito ya maji, vivyo hivyo nafsi yangu inakuonea shauku, e Mungu. Kwa hiyo anatueleza namna ambavyo ayala ana kiu na Mungu, ayala anatamani mito ya maji, na kinachotokea ni kwamba anafananisha nafsi yake na yeye ilivyokuwa na shauku au na kiu na Mungu. Aya ya pili anasema nafsi yangu inamuonea kiu Mungu, Mungu aliye hai, lini nitakapokuja nionekane mbele za Mungu? Kwa hiyo ana ndani huko ana kiu ya kutaka kuonekana mbele za Mungu, kukaa mbele za Mungu, jambo ambalo na sisi leo tunapaswa kulitafuta, kulizalisha, kuwa nalo ndani yetu, ili tuweze kukaa uweponi mwa Mungu kila wakati na kila mahali. Sasa kipengele cha leo nataka nikupe mfano wa watu waliokuwa bize sana, watu waliokuwa na majukumu mengi, lakini walitafuta nafasi ya kukaa karibu na Mungu. Kwa nini wanaitafuta hiyo nafasi? Ni kwa sababu wana kiu ya kumtafuta Mungu. Mbali na mambo yao kuwa mengi na ratiba zao kuwa nyingi, lakini wanatafuta upenyo wa kukaa uweponi mwa Mungu, kutafuta uso wa Mungu. Na kabla hatujaenda kusoma habari hiyo, tuombe. Bwana Yesu, ninakutukuza na kushukuru kwa neema yako kuu na ya ajabu. Asante kwa mkono wako wa pekee ambao umesimama pamoja nasi. Wastahili heshima, wastahili utukufu, peke yako ni mwema, uzuri wako ni uzuri wa ajabu. Asante kwa ajili ya ndugu huyu ambaye anatenga muda kusikiliza masomo haya. Ninakuomba Bwana, neno hili likamtie nguvu, kuwa na nafasi ya kukaa na wewe, kuwa na nafasi ya kukaa uweponi mwako, kwa jina na kwa damu ya Yesu Kristo, amen. Basi ndugu yangu, kama ambavyo nimesema nawe, tutasoma kutoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16, tutaanza kusoma aya ya 11 mpaka aya ya 15. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 16, tutasoma aya ya 11 hadi aya ya 15, nami nitakusomea kwa haraka. Anasema hivi: basi tukang'oa nanga toka Troa, tukafika Samothrake kwa tanga moja, na siku ya pili tukafika Neapoli, na kutoka hapo tulifika Filipi, mji wa Makedonia, mji ulio mkuu katika jimbo lile, mahali walipohamia Warumi. Tukawa katika mji huu Tukakaa siku kadha wa kadha. Aya ya 13 anasema hata siku ya Sabato tukatoka nje ya lango tukaenda kando ya mto, ambapo tukadhani ya kuwa pana mahali pa kusali. Tukaketi tukasema na wanawake waliokutanika pale. Mwanamke mmoja jina lake Lydia, mwenye kuuza rangi ya zambarau, mwenyeji wa Thiatira, mcha Mungu, akatusikiliza, ambaye moyo wake ulifunguliwa na Bwana ayatunze maneno yaliyonenwa na Paulo. Natamani uone namna ambavyo Paulo na Luka na watumishi wengine walikuwa wakisafiri safari hizi, na katika kusafiri kwao walipofika katika mji huu wa Thiatira, katika mji wa Lydia, walitamani kupata nafasi ya kukaa mahali waseme na Mungu. Hilo ni kundi la kwanza. Mbali na ubize wao wa huduma waliokuwa nao, mbali na majukumu mengi ya huduma waliokuwa nayo, kufundisha. Paulo aliweza kufundisha mpaka usiku wa manane. Kwa hiyo maandalizi yake sio ya kawaida, lakini bado walikuwa na kiu ya kukaa na Bwana. Biblia inasema hata siku ya Sabato toka nje ya lango, tukatoka nje ya lango tukaenda kando ya mto, ambapo tukadhani kuwa pana mahali pa kusali, tukaketi. Kwa hiyo walikuwa wanatafuta mahali wanapoweza kusema na Mungu, mahali wanapoweza kutafuta uso wa Mungu, mahali wanapoweza kukaa karibu na Mungu. Mbali na ratiba zote, kumbuka wao ni wahudumu, wangaliweza kusema Mungu anajidhihirisha kupitia sisi. Tunaona watu wanapona, tunaona mafundisho yanakwenda vizuri, tunaona huduma inakuwa, safari zimekuwa nyingi. Lakini mbali na ubize wote huo, bado walikuwa wanahitaji muda wa kukaa na Mungu waombe. Walikuwa wanahitaji muda wa kukaa na Mungu waseme naye. Hilo ndilo walikuwa wanalitafuta kwa bidii. Kwa nini linazaliwa ndani yao? Ni kwa sababu kuna kiu ndani. Kama hakuna kiu, utajikuta unaendelea na majukumu yako kwa namna ya kawaida kabisa, bila kuwa na dakika au muda wa kutosha kukaa karibu na Mungu, kumtafuta Mungu, kutafuta uso wa Mungu, kuvuta roho ya uchaji ndani yako. Paulo na wenzake wanatufunza jambo la msingi na la muhimu sana. Walikuwa na kila sababu ya kutembea kwa sababu tayari huduma imekuwa, upako ni mkubwa, wanaingia mazingira ambayo wanatenda mambo makubwa na miujiza mikubwa, lakini bado wamenyenyekea sana mbele za Mungu kwa sababu wana kiu na Bwana, wana kiu, wanataka kukaa naye, wanataka kusema naye kila wakati. Na wewe yawezekana uko bize, mambo ni mengi, lakini lazima uhakikishe unazalisha kiu ndani itakayokusaidia katikati ya ubize wako kukaa na Mungu katika kila hatua, katika kila dakika, katika kila sekunde. Unachohitaji ndani ni kiu ya kukaa naye. Angalia vizuri aya ya hiyo hiyo ya 13. Anasema tukaketi tukasema na wanawake waliokutanika pale. Kumbe sio wao peke yao, kuna wamama wengine wamewakuta kwenye lile chimbo la maombi, wamefika huko wamekuta kuna wamama wengine nao wanatafuta uso wa Bwana, wanataka kukaa uweponi mwa Bwana. Kumbuka ilikuwa ni siku ya Sabato. Kwa hiyo kila mmoja ameacha majukumu yake, amekimbia akajifiche mahali, wameweka vitu vyao pembeni, wanataka kukaa nje kabisa ya mji ili waweze kuvuta nguvu ya Mungu ikae pamoja nao. Wanatamani kuwa na muda na wana kiu ya kukaa na Bwana. Ukienda kuangalia aya ya 14 ndio tunajua sifa ya mwanamke mmoja. Tunaambiwa mwanamke mmoja jina lake Lydia, mwenye kuuza rangi ya zambarau. Huyu mama alikuwa ni mfanyabiashara. Mbali na biashara yake akaona nahitaji muda wa kukaa kimya kusema na Mungu, nahitaji mahali pa kujificha, nisali hapo, nikae nimtafute Mungu. Mbali na majukumu mazito aliyokuwa nayo kwanza ya malezi, lakini anayo biashara, bado alikuwa anahitaji muda wa kutulia. Na rangi ya zambarau sio biashara ndogo kwa wakati huo, kwa sababu ni rangi ya kifalme. Kwa hiyo alikuwa na biashara kubwa ambayo inaweza kusimama ikakufanya ujione uko bize na umetingwa sana na mambo kiasi cha kutomtafuta Mungu. Lakini kukiwa na kiu ndani, utatafuta upenyo. Kuna siku utatoka ukajitenge mahali, utulie kimya, umtafute Bwana ili aweze kukuonekania. Na ndivyo Mungu anavyodhihirika na kuonekana kwa Lydia. Anaonekana kwake katika aya ya 14 tunaandikiwa, mcha Mungu akatusikiliza, ambaye moyo wake ulifunguliwa na Bwana ayatunze maneno yaliyonenwa na Paulo. Kwa hiyo Mungu akaugusa moyo wake, akaufungua moyo wake. Sasa sisi tunashindwa kufunguliwa mioyo yetu, mambo yanakuwa mengi mazito kwa sababu uwepo wa Mungu haupo ndani yetu.
Lydia amekwenda mbali na majukumu alionayo, ametafuta mahali pa kujificha, amekaa hapo, anamtafuta Mungu na neema inamshukia pale, moyo wake unafunguliwa, anaweza kuyatunza maneno ya Bwana. Moyo wako ukiweza kutunza neno la Mungu ndani, hakuna kitu kingine kinaweza kukutikisa, kwa sababu unayo nguvu ya kutosha ndani yako ya kuweza kuleta mabadiliko makubwa katika maisha. Neema ya Mungu iwe juu yako na Mungu akutunze, uwe na siku yenye baraka. Ubarikiwe sana.